Tusiepuke yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ametuamrisha. Nalokusudia hapa, ndugu zangu Waislamu, ni huu uwalii, uwalii wa kusimama baba mzazi ambaye ndio mukhtasul awwal fi hadha al-amr, ndio mhusika wa kwanza katika jambo hili ambayo sheria inamkamata yeye, wa kumwozesha mtoto wake wa kike. Nayo imechanganyuliwa, baba anayefuatia babu mzaa baba, babu mzaa baba, yani amekosekana baba, basi babu mzaa baba, yeye ndo atasevu nafasi ile, ndo atasimama uwalii. Naye vile vile watakwenda mpaka wamalize, kama wako wawili watatu, wote wamalize winada. Amekosekana hapo, atatazama ndugu khalisa amwozeshe dada yake, nao vile vile watakuja structure yote kuanzia mkubwa mpaka wadogo ambao ni mukallafin, ushafikia balighi, basi hao watasimama kumwozesha dada yao. Wao hawapo, hayupo huyo kaka khalisa, imekuja vile vile mtoto wa ndugu kumwozesha shangazi yake, nao kama wapo basi vile vile watajumuika. Lakini pia hawapo hao, ndio huko wanakuja tena kina maami. Ukatizama raha ya Uislamu, kila kitu imeweka reference, imeweka kumbukumbu, ili watu wasije wakafikia kwamba kila kitu ifal wala haraj, kwamba fanya tu hamna tabu. Ndio leo hii imefikia hali hiyo. Pana harusi, walii yupo, baba mzazi, wala hana udhuru wowote unaomzuia kisheria kusimama akatoa idhini ya kumwozesha mtoto wake, yani akamwozesha mtoto wake, hana udhuru wowote, si mgonjwa, si mlemavu labda wa matamshi, hana udhuru wowote, lakini yeye ana khiari, anamtuma mtu pale amwozeshee mtoto wake. We shekhe, utajifaharisha kwa lipi ikiwa hili la kumsimamia mtoto wako kumwozesha unashindwa? Unamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah ndo alokuruzuki wewe mtoto yule, mtoto ambaye umemzaa ndani ya ndoa, na wewe ndo unatakiwa leo utambe kwamba ndio baba waliyu, ndio baba mzazi, unatakiwa lazima wewe ndo usimame umwozeshe mtoto wako. Maal asafi shadidi, sasa hivi imefika mpaka kwamba baba mzazi yupo, lakini kwa kuwa familia kuna kaka yao mkubwa, na yule kaka yao ndo anompa udua, na kwamba labda kama hawakumpa yeye nafasi ile utakuwa umevunja heshima, basi yule baba mzazi ananyamaza kimya, bwana mkubwa yule ndo anatoa amri, tena anatoa amri yeye, fulani mwozeshe dadako, na pengine yule anayopewa amri yeye mwenyewe anafaa kumwoa. Tazama msiba uliokuwa hapo, na watu wanafanya hayo, na shekhe saa ingine anazidiwa, hana tena kusema kitu, na wakati lile halifai. Wewe baba mzazi unatakiwa usimame umuozeshe mwanao mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile anashuhudia kile cheo alichokupa kwamba wewe baba, na leo unatamba unamuozesha mwanao, uwalii nilokupa leo unautumia. Turejee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ndefu, lakini kuna maneno mafupi tu alosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna, waozesheni hao kwa idhini ya mawali zao. Hili neno lakini pia Mungu akasema waatuhunna ujurahunna, na muwape mahari yao.
Haya yote mawili sasa hivi wengi wanadharau kabisa. Baba mzazi anaona haya kusimama akampa mkono anayetaka kumwozesha mtoto wake wa kike, anamwambia ndugu yako fulani, nenda kaozeshe. Wewe una kazi gani hapo? Ndio sheria ilivyokuambia shekhe. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina excuse. Umeambiwa wewe, Mungu ametajia kule, unapotaka kuswali basi faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu fi biruusikum warjulakum ila alka'bayn. Udhu huo, mnapotaka kuswali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye vifundo viwili, na mpake maji vichwa vyenu na miguu yenu mpaka katika kabi, vifundo viwili. Aya ikaendelea, wa in kuntum marida wa in kuntum marda au ala safari falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba, mtapokuwa wagonjwa au mko kwenye safari na hamkupata maji, basi hapo tumieni fursa ya kutayamam kwa mchanga. Lakini baada ya kuyakosa maji, wewe umeandikiwa structure ile muundo wa uwalii. Wewe baba mzazi upo, ni fahari yako fi dunya wal akhirah, ya kwamba kad ijtahadta fi tarbiya wal an tubadir bitazwiji mratika. Wewe ulipigania kumlea mtoto wako malezi mema mpaka leo unashuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashahidi malaika wanakushuhudia kwamba malezi yako yamefikia hapa leo, unampa mume mtoto wako wa kike. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa wewe umejitahidi na ukamfunza adab na ukatamba kwamba wewe ndo walii. Maana siku ile hata malaika wanasema mani walii leo, nani atakaye wali, atakaye kwa walii leo, atakayesimama huu walii. Na uwalii ni jambo kubwa mno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea cheo chako we baba. Lakini maskini, nafalu ma la na'lam, tunafanya tusiyoyatambua, tunapoteza ndoa. Na ndoa ukiipoteza pale, maana yake mfumo mzima wa maisha yao ya ndani ya ndoa basi utakuwa wewe umeafilisha. Tutekeleze sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuitekeleze. Lakini hao hao wana hofu tu kwamba pana mtoto ambaye kazaliwa nje ya ndoa, ndio atakwenda kwa kadhi, watamtafuta kadhi hapo akachukua idhini. Lakini baba mzazi, wewe umepata fursa tu saida, fursa njema, mtoto wako wa kike unamwozesha, unampa mtu mwingine kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tusichezee sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametupangia kwa namna ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameona ndani yake kuna maslahi kwetu, ndani yake kuna manufaa kwetu. Na dini ya Mwenyezi Mungu haiendi kiwepesi tu, wala hii dini Mwenyezi Mungu hakuifanya nzito. Ma jaala Allahu fi dini min haraj, Mungu hakufanya katika dini hii kuwa ina mambo magumu magumu. Utamkuta mtu baba yuko hapo Dar es Salaam au yuko Pemba, anakuja pale shekhe, yu wapi wali? Anasema wali hayupo. Yuko wapi? Kadharurika. Iko wapi power of attorney? Iko wapi hati shahada tutaukil? Iko wapi shahada ya uwakilishi? Maanake watu simple kabisa anachukua, wali huyu hapa, huyu wali wake vipi? Huyu wali wake ndugu yake halisa. Kwa nini baba mzazi asiozeshe mwanawe? Na pengine hilo limetengenezwa kwa uongo, pengine hao baba na mama washatengana. Sasa mashindano kwamba wewe una nguvu, muozeshe basi mtoto wako. Haya mambo sasa hivi ya kisheria mengi tiligi vyogo, watu wanakoroga tu, na anayekoroga ni mimi na wewe Muislamu. Natakiwa lazima tujirekebishe.
Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sio ya mchezo. Ukilikoroga pale, manake ushasababisha wewe kuwazinisha wale tuli hayatihim, upeo wa maisha yao. Safari moja alimfuata mama mmoja, anasikitikia, anaambia mimi nimekuja shekhe, nataka ni mjane, sasa nimepata mchumba, kwa kuwa najua mimi na kakaangu, basi nimekwenda kwa kakaangu kule, kakaangu anambia nenda kwa mama. Nikaenda kwa mama, mama anambia nenda kwa kakako. Sasa yule mtoto mwanamke anasema mbona mnashughulisha kule, nimefuata amri kwamba nende kwa kaka, nimekwenda kwa kaka, anambia nije kwako wewe, kuna nini? Mama kaangusha kilio. Nini sasa? Anasema mwanangu, nisamehe, mimi nimekuzaa wewe nje ya ndoa, na huko nyuma keshaozesha kaka mtu nani, baba mtu huyo aliambiwa baba yake ambao ni baba pamoja na baba wale, keshaozeshwa. Sasa anashangaa haya imekuwaje? Akaambia mama, wewe mbona umebeba jukumu hivyo? Sasa hiyo ndo hali ambayo sisi Waislamu imetufikia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujirekebishe, tujisawazishe, turekebishe, tuifate dini yetu. Wewe unataka kufungisha mtoto wako ndoa, basi soma angalau ufahamu mtu mpaka kule kunuizwa, kule kunuizwa ya kumnuiza mtoto wake wakati kumwozesha, basi pia maskini hajui, afundishwe na shekhe. Msiba mkubwa. Uko wapi Uislamu na dini yetu? Tuko wapi sisi na dini yetu? Tuko mbali kabisa. Wewe walii ufundishwe, yule muoaji afundishwe. Ukija ukaja ukatazama mtoto mwanamke maskini, mahari yake hatambulikanwi, inakuja state ya mirathi kufunguliwa, dai na mahari pia juu, na wewe ndio ulisimama uwalii au wewe ulisimama unaibu wa uwalii. Haya tunayapeleka wapi? Huu ni udhalilishaji mkubwa ambao tunaufanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kusikiza mawaidha na kufatisha mazuri yake. Amina. Haitoshi, tujirekebishe, tuupende Uislamu wetu, tujirekebishe tabia zetu hizi, na tumwombe Mwenyezi Mungu atupe kheri, mema tunaamrishwa tuweze kuyafata, mabaya tunakatazwa tuweze kuepuka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.